Haleluya, watu wa Mungu, leo nimekuja na ka password kwamba ukitaka kuoa mke mwema au ukitaka upate mume mwema, password ya kupata mume mwema au password ya kupata mke mwema. Mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia kwamba mtu kabisa mwenye akili timamu anapotaka kuoa au anapotaka kuishi na mtu yoyote, either anatamani kuishi na mtu, yaani anatamani tu kuishi, awe rafiki, awe ni mtu ambaye wanaweza kashare vitu vingi pamoja. Mtu mwenye akili nzuri haangalii sura ya mtu. Mtu mwenye akili nzuri haangalii ongea ya mtu eti huyu mtu anaongea vizuri. Hapana. Mtu mwenye akili timamu, akili yake nzuri, haangalii umbo, haangalii chochote, anaangalia zile tabia za mtu. Na ndio maana wakati mwingi nimwambia mabinti wengi, hata kwa vijana wengi nimwambia kwamba mnachokimbilia kuolewa, kwamba mnataka muolewe ili muwe na nyumba, ili kwa sababu unajua ukiolewa utampata mwanaume mwenye nyumba, utampata mwanaume mwenye gari, utampata mwanaume mwenye pesa. Nimesema kwamba kule unakokwenda hautaishi na hizo pesa unazozikimbilia huko, hautaishi na hilo gari unalolikimbilia, hautaishi nalo. Kule unakokimbilia hautaishi na nyumba, hata iwe gorofa, hautaishi kwayo. Utaishi na tabia za mtu, utaishi na akili ya mtu, utaishi na akili ya mtu. Hivyo basi, kumbe cha kutafuta kukaa nacho karibu, ili kuwa sio kwamba unatafuta ukae na mtu fulani karibu kwa sababu ya pesa zake, hapana. Kwa sababu ya nyumba yake, hapana. Kwa sababu ya utajiri wake, kwa sababu ya cheo chake, hapana. Ambacho ulitakiwa utafute kukaa karibu na mtu yoyote, kukaa na mtu yoyote, ni ile tabia yake nzuri, ni ile akili yake nzuri. Huyu mtu anawaza nini, huyu mtu anapenda nini, huyu mtu anawaza nini. Yaani hivyo ndio yalikuwa ni vitu ambavyo yawe kwako kiwe kipimo cha kukaa karibu na mtu yoyote, cha kuishi na mtu yoyote. Hivyo basi, nyie mnaokimbilia kwamba oh, mimi nataka nioe mwanamke ambaye ni mzuri wa sura, mimi nataka niolewe na mwanaume ambaye ni mnaita miraba minne, ana six pack. Watu wa Mungu, hautaenda kuishi na hivyo vitu, hautaenda hivyo vitu unavyotaka kusema kwamba nataka niolewe na mwanaume mwenye six pack. Hivyo ndio vitakavyogeuka mkuki kwako, kwani hizo nguvu alizonazo unazomuona anazo, ile miraba minne ambayo unamuona anayo, hiyo hiyo ndio itageuka kukuadhibu wewe, kukupiga, kukuumiza. Hiyo ndo hata watu wengine jua, hata mabinti hajaanziwa kwako tu kukufikiria wewe kwamba tu ni wewe tu ambaye duniani umeanza kufikiria. Hapana, bali kuna watu kadha wa kadha ambao pia wanamfikiria. Hivyo basi kama kuna watu wengine wanaomfikiria, basi jua kama wewe umefikiria hivyo na umefanikiwa kumvuta kwa sababu ya muonekano wake huo, basi hata wengine jua nao watamvuta kwa sababu ya hivyo ulivyoviona. Hivyo mimi nakwambia maisha rahisi kabisa. Maisha, ukitaka uishi maisha rahisi na mtu yoyote, tafuta mtu mwenye akili nzuri, hata kama hajakamilika kwa vyote. Wewe jua tu huyu mtu akili yake ni nzuri. Na kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu awe na akili nzuri ni kuwa ni mtu wa ibada, ni kuwa ni mtu wa kumtafuta Mungu, ni kuwa mtu wa kumpenda Mungu. Nje na hapo, yani nje na hapo, wewe jua tu, hata kama ana chochote unachokitaka, hata kama ana chochote chochote unachokitaka wewe, ana pesa ndiyo, ana gari ndiyo, ana nyumba ndiyo, sawa, kwao ni matajiri sawa, anaongea vizuri sawa, ana muonekano mzuri sawa, lakini hautaenda kuishi na hivyo, hauishi na hivyo, mtu wa Mungu. Kinachotakiwa ni kutafuta mtu ambaye ni mchaji kwa Mungu huyo, hata asipokuwa na chochote, maisha mtakayoishi, hata msipokuwa na vingi, wajua maisha yatakupo ni ya furaha, ni maisha ya kujisikia vizuri, ni maisha ambayo kila mtu hatataka amuumize mwingine, ni maisha ambayo kila mtu atataka awe baraka kwa mwingine. Lakini nje na hapo, ninaambia mtaishia kulia, mtaishia kuumizwa, mtaishia yani mtajiona sasa kwa nini niliingia huko? Sababu kubwa ya ndoa nyingi leo kulia, sababu kubwa ya ndoa nyingi leo kuvunjika, walitazama hivyo kwamba huyu ana cheo, amesoma kama mimi nilivyosoma, huyu ana gari, huyu ana nyumba, huyu ana fedha. Hivyo ndivyo walitazama, asijue kwamba anayejiangalia hivyo hayuko peke yake, wapo na wengine, na hao wengine wana mbinu kadha wa kadha za kutaka huyo mtu wawe karibu naye. Basi jua kwamba hizo mbinu kadha wa kadha yamkini zikafaa zaidi kumvuta huyo mtu na akatoka kuwa karibu na wewe. Basi hapo ndipo kitakapogeuka kuwa ni kilio kwako.
Hivyo nikwambie, tafuta mtu ambaye ni mchaji kwa Mungu. Mimi huwa niliwaambia kwamba sidhani kama mwanamke mwenye sifa nzuri za kuolewa ni yule mwenye sura nzuri. Hapana. Yaani hapana. Mwanamke mwenye sura nzuri huyo si kipimo cha kwamba huyo hapa ni mtu ambaye anastahili kuishi naye. Hapana. Mwanamke mwenye pesa, mwanamke mpambanaji, hata kama ni mpambanaji unasema huyu ana, sio kipimo, sio kipimo cha kusema huyu natakiwa ndo niishi naye. Sio. Ila anatakiwa ni mtu awe anampenda Mungu, awe anamcha Mungu, awe tafakari zake ziwe zina mlengo wa kwenda mahali fulani. Huyo hata mkiungana maisha yenu yanakuwa rahisi. Mimi nikwambie binti, kijana, inawezekana sana. Tafuta tu kuishi maisha mazuri. Inawezekana. Amen.